Kwa namna pekee nitumie fursa hii pia kumpongeza na kumshukuru mbunge wetu wa jimbo la Mbeya, ndugu yetu Dr. Tulia Ackson, kwa kukubali kusimamia harambee hii ya ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wa kike ili waweze kupata huduma bora na salama zaidi na mazingira salama zaidi. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Spika.
Makofi mengi zaidi kwa Mheshimiwa Spika.
Lakini pia niwaambieni tu kwamba na mimi pia kwenye ofisi yetu tutaweka nguvu kubwa kwenye jambo hili.
Makofi, makofi mengi kusikia tu ofisi ya mkuu wa mkoa itaweka jambo. Makofi.
Mimi binafsi nitatoa milioni 5,
Makofi mengi, makofi mengi, mengi.
lakini pia tutaendelea kushirikiana na wadau wengine ili kuendelea kuweka nguvu zaidi mpaka hosteli za watoto wa kike ziweze kukamilika. Na naamini kwa mapenzi mema ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, sasa hivi ameamua vijana wote, sio degree tu, ameamua mpaka vijana wa diploma waweze kupewa mikopo ambayo kwa namna moja au nyingine ameamua kuondoa ubaguzi ambao vijana wa diploma walikuwa hawapati mkopo.
Amina.
Sasa hivi hadi vijana wa diploma watakuwa na mikopo. Hayo ndio mambo ambayo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameendelea kuyafanya. Wanaposema kwamba ameupiga mwingi, ndio hii ndio dhana yenyewe na maana yake ndio hiyo, kwamba zamani ilikuwa ukisoma diploma mzazi lazima ajikunje kweli kweli alipie ada, lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameamua vyuo vyote sasa wale watakaosoma diploma basi nao waweze kupata mkopo. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais.
Makofi mengi zaidi.
Hivi vijana wa diploma si mnajua? Sasa na nyewe mtakuwa mnasema tunasubiri bumu. Bumu oye!
Kwa majina naitwa Peter Mayunga, ni makamu mwenyekiti wa watu waliomaliza CBE, yani CBE Alumni. Siku ya leo ninayo furaha na kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kushiriki matembezi ya hisani ambayo ni yana lengo la kujenga hostel ya kike. Tunaamini kwamba elimu ndio msingi wa maisha. Kama mimi ambaye najua nimehitimu chuo cha CBE na ni mhitimu na nilihitimu nikiwa kama rais wa chuo cha CBE, ninayo hamu na ninayo haja ya kuendelea kuwa mdau mkubwa wa kushiriki katika maendeleo ya chuo chetu cha CBE. Na ninayo nafasi kubwa pia kumpongeza mkuu wa chuo na timu yake nzima kwa jinsi wanavyoendelea kukipambania chuo hichi kiweze kusonga. Nakumbuka kampasi ya Mbeya mwaka 2015 mimi nikiwa rais wa chuo cha CBE Dar es Salaam campus, kilikuwa kina wanafunzi takriban 500 mpaka 600. Leo kina wanafunzi takriban 2600 mpaka 3000. Ni jambo la kumshukuru Mungu na tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba CBE inasonga mbele.